Sibuka TV na kusalimu tena kwa jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa muda hatujaonana kwa karibu, lakini Mungu ametupa neema leo tumekutana hapa katika kipindi hiki cha habari njema za Yesu Kristo, na Mungu akubariki kwa kuhudhuria na kutokea baraka za Mungu katika usikilizaji huu. Bwana Mungu akujalie na atujalie kuelewa na kisha kupokea baraka zake za wokovu na neema katika Kristo Yesu. Naomba funika macho yako tumuombe Mungu apate kutuhudumia. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, utupendaye mno, asante mno kwa siku nyingine tena ambayo umetukusanyisha mahali hapa tupate kusikia neno lako la neema, habari njema za Yesu Kristo kwa watu wote. Utukuzwe mno kwa sababu huna upendeleo, na neno hili linawafikia kila mtu uliyemuumba kwa mfano wako. Libariki, litakase, limfae, lilete majibu ya maisha yake ya kila siku na kumpa matumaini kwa ajili ya kuja kwako. Jina lako litukuzwe. Pokea sifa, utukufu na shukrani. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ataendelea kulitia nuru katika mioyo yetu na masikio yetu, ili tupate kujengwa na kuimarishwa na kukujua wewe uliye mfalme, Mungu uliyetuumba. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo, kwa siku ya leo tena tutakuwa na wakati mzuri wa kusikia habari za Yesu Kristo mwana Mungu katika kutazama kila ambacho Mungu anatuwazia mema wanadamu. Leo tutatazama maneno matakwa ya Mungu kwa ulimwengu, matakwa ya Mungu kwa ulimwengu. Mungu anataka nini kwa walimwengu? Ulimwengu unaumbwa na wanadamu na vitu vingi, lakini hasa tunapozungumza ulimwengu tunakaza sana kulenga mtu au mwanadamu ambaye Mungu amemuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo ningependa na nikutie moyo na kusema nawe kwamba leo ni siku ya pekee ambayo Mungu amekupa neema kusikia, kwa sababu wako ambao hawajasikia wala hawatasikia, pengine wameshakufa, hawapo, na hapa pia tunao pamoja, lakini labda wapate neema ya kusikia huko ambako wanaishi baadaye. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 tunasoma maneno haya ambayo tunaenda kuyasikiliza na kuyapitia leo. Mstari wa kwanza unasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaposhuhudiwa kwa majira yake, kwa majira yake. Mungu anataka watu wote waokolewe, wajue iliyo kweli na alafu wapate nafasi ya kuokolewa kutoka uharibifu wa shetani, kutoka uharibifu wa dhambi. Kama ambavyo daima nimekuwa nikizungumza kwamba shida na hitaji kubwa la Mungu kwa ulimwengu yako kama mambo, hitaji la Mungu liko katika maeneo mawili makuu hasa. Moja, kushughulika na roho ya mtu, na mbili, kushughulika na afya ya mtu, yani mwili wake. Hapo kwa hivyo ndivyo vinakamilisha binadamu mtu. Mtu ana mwili na vitu vingi, lakini pia anahitaji afya ili apate kufanya shughuli zake na apate maendeleo, lakini pia apate nafasi ya kumtumikia Mungu akiwa na afya kamilifu na timamu. Sasa hayo ni mambo ambayo ni matatizo makubwa duniani leo.
Maisha ya dhambi na maisha ya afya ya mtu. Mtu awe mkamilifu, anahitaji afya, anahitaji uzima, anahitaji nguvu, anahitaji ukamilifu wa viungo vyake vyote ili aweze kujitegemea, kuendesha maisha yake, kufanya kazi zake, kupata kipato, apate kuishi katika maisha yake na awe na maendeleo kwa manufaa ya kuwepo kwake hapa ulimwenguni. Na haya Mungu tangu mwanzo alishaagiza. Wakati alipoumba kila kitu, alimwagiza mwanadamu kwamba ukaitunze hii bustani na kuilima na kuitunza. Manake Mungu alimpa mtu kwamba ashughulike, ajishughulishe, afanye kazi, asikae bure. Atahitaji, pamoja na kwamba Mungu angemlisha mtu, anamlisha mtu, lakini Mungu anataka mwanadamu ashiriki kazi ile ambayo Mungu ameifanya. Na ndio maana tunapaswa kujua kwamba ili tupate kuishi na kuendelea na kumpendeza Mungu, lazima tupite katika kanuni zake. Kama alitupa dunia hii na akaumba vitu vyote, maandiko yanasema akasema ni vyema tena vyema sana, basi anahitaji tuvitunze. Alafu tunahitaji kwa hivyo tupate kuishi, tulime, tule, tulime, tuishi, tuvae, tufanye mambo mbalimbali. Kwa maana hiyo ni mpango wa Mungu kufanya wewe kazi, kufanya mimi kazi nipate kuishi. Na hapo ndipo Mungu anatia baraka katika mikono yetu. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba watapata mahitaji yao kwa kuomba. Sio kanuni ya Biblia. Kanuni ya Biblia inasema kila mtu afanye kazi apate kuishi. Mungu hubariki kazi ya mkono wa mtu, kwa sababu ndivyo alivyompangia mtu. Mungu ameumba vitu, alafu mtu aviendelee kuvitunza na kuviendeleza na kuvistawisha, akitumia maarifa ya Mungu yale yale na nguvu alizompa Mungu. Na unafahamu kabisa kufanya kazi pia ni kutengeneza afya ya mwili wako. Mwili wako uwe timamu, lazima ufanye kazi. Na hapo unapofanya kazi unapata mapato ya kukutosheleza mahitaji yako. Na huo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo kuto kufanya kazi ni dhambi, ni kosa mbele za Mungu kabisa. Na maandiko yanasema kabisa mtu kama hafanyi kazi asile. Kwa hiyo wokovu tunaohubiri ni ule wokovu mkamilifu unaopita katika kanuni za neno la Mungu. Hapa tunaona sema Mungu katika kitabu hiki Paul kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anaandika kwamba kabla ya mambo yote, hapa nazungumza na wale wanaomcha Mungu, watu waliokoka, watu walimgeukia Yesu Kristo, watu ambao wanapaswa kujua wajibu wao kwa kizazi chetu, wanaopaswa kujua wajibu wao kwa ulimwengu, wanaopaswa kujua na kutambua kwamba ulimwengu umepotoka, hauko sawasawa, hauendi sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alipomleta Yesu, alileta ili kuonyesha ni vipi ulimwengu ushughulikiwe ili kuponywa, urekebike, urejee mahali pake, yani walimwengu waliomo wageuke waanze kuishi maisha ya kimungu. Sasa anasema kabla ya mambo yote nataka dua, yani maombi mazito na sala na maombezi. Nirudie ule msana, nasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani. Dua, sala na maombezi na shukrani. Anasema shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Sasa kama mtu umeokoka, huu ni wajibu wako kufanya dua, maombezi na sala kwa ajili ya watu wote walioko duniani. Kwa sababu watu bila Mungu wako chini ya himaya ya shetani, wanatumikishwa na kumpendeza shetani badala ya Mungu aliyewaumba. Sasa hawa wanahitaji wokovu. Anasema lakini kabla wokovu, ili wokovu upate kutendeka au kutokea katika maisha yao, yanahitaji maombezi. Na maombi ni kanuni ya maisha ya kila siku Kwa mwamini mtu aliyemgeukia Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima awe mtu anaishi kwa maombi. Kama vile tungesema mtu bila kupumua hawezi kudumu dakika nyingi. Lazima ili aishi, lazima avute hewa na kuitoa, apumue. Moyo ule unasukuma, una pump damu na kadhalika. Sasa mtu anapumua, anapovuta, anatembea. Sasa maombi mimi nalinganisha kama ni pumzi ya uhai. Ili uwe salama, kama ni mtu uliokoka, lazima uhakikishe unahitaji kwa mtu wa maombi. Kwa nini? Kwa sababu maisha tunayoishi yanavurugwa na adui aitwaye Shetani. Sasa Ibilisi hana wakati wa kupumzika, kwa sababu anajua amehukumiwa na anajua muda hautoshi. Kwa anafanya jitihada chini juu kuhakikisha anampotosha mwanadamu na kumwangamiza katika dhambi kabla hajapata wokovu. Hiyo ndio mission au ndio utume wa Shetani na kusudi lake kubwa, kuhakikisha kwamba wewe usiokoka ubaki hujaokoka na kudanganye na kuabudu ibada ambayo Mungu haipokei. Mungu anapokea ibada wakati mtu amegeuka moyo wake, ametubu dhambi zake, amempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu hapo husikia maombi. Yanahitajiwa maombi na sala na dua kutoka kwa watu wa Mungu, kutoka kwako wewe uliokoka, kutoka kwako wewe unajiita mtumishi wa Mungu wa Injili. Unahitaji kufanya maombezi yenye nguvu, sio ya kulipua. Na usiseme huna cha kuombea kama watu wengine. Maombi hatujaomba ipasavyo, tunahitaji kuongeza kuomba kuliko wakati mwingine wote. Na hasa ulimwengu unapozidi kwenda mbele, ndio wakati wa kuongeza nguvu ya maombi, kuongeza wakati wa kuomba, kuongeza kuzama katika kilindi cha nguvu za Mungu, kwenye hazina ya utukufu wa Mungu, ili kuleta majibu juu ya uso wa dunia unaoyumba yumba. Unahitaji kujua wewe usiokoka kwamba unaishi chini ya himaya ya Ibilisi na Mungu hapendezwi. Unahitaji kusikia sauti ya Mungu iliyoenea duniani kote. Mungu husema kwa njia mbalimbali na wanadamu na ulimwengu. Kwa na wewe usikie sauti ya Mungu. Mara nyingi unaishi maisha ya wasiwasi, usifanye maovu mbele ya watu au popote pale. Kwa nini? Hiyo ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuja kama vile kusikia, kuhisi na kadhalika, lakini ushuhuda wa vitu na maumbile, hivyo vyote vyatosha kukujulisha kwamba Mungu anazungumza na ulimwengu. Na ndiyo maana sasa unahitaji kusikia sauti hiyo na kugeuka. Na hata napohubiri sasa, ni wakati wako kuelewa na kufanya maamuzi. Mahubiri haya ni kwa ajili ya watu wote wale wanaoitwa wanadamu, kabila zote, rangi zote, jamaa zote, watu wa namna zote, wakubwa kwa wadogo, wote Mungu anawataka waokolewe, anakutaka uokolewe. Yaani utoke katika mifungo vya Ibilisi na uingie katika uhuru wa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Hiyo ndio kazi kubwa ya Injili takatifu ya Yesu Kristo, kuwaita watu watoke katika vifungo vya giza, utoke katika minyororo ya shetani, utoke katika utumishi wa shetani wa maovu, uje kwenye utumishi mwema wa faida kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Mungu ana haja na mwanadamu. Matakwa yake ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ajue kwamba amepotea duniani, amepotea kwa shetani, anapaswa kurudi kwa Mungu. Ajue, afahamu, ujue, ufahamu, ufanye maamuzi. Haifai kuishi maisha bila wokovu, haifai. Kwa sababu wakati huu ni wakati wa wokovu, wakati wa watu kumgeukia Mungu. Maovu tunayoona Uharibifu wa maadili yaliyoko duniani leo ni ishara tosha ya kwamba mwisho wa mwanadamu umekaribia kabisa. Yesu alisema, mtakapoona ishara za namna hii, watu watapenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Watajipenda wenyewe, hawatasikia cha mtu. Watu watajiamulia wanavyotaka, kama vile hakuna utaratibu wa maisha duniani. Lakini Mungu ameweka utaratibu wa maisha duniani. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba Mungu ameweka wengine kwa wahubiri wa Injili, wengine kwa mitume kwa tuma, wengine kwa wachungaji, na wengine kwa wainjilisti na walimu. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Baada ya wokovu, mtu anahitaji kukamilishwa, anahitaji kujengwa maisha yake katika neno la Mungu, awe imara na thabiti kupinga na kukataa dhambi kabisa. Neno la Mungu lina uwezo wa aina ya pekee kumpa mtu uwezo wa kukataa dhambi, wa kuishi maisha matakatifu, wa kuwa chini ya himaya ya Mungu na kuwa na mamlaka juu ya Ibilisi na nguvu zake. Hii ndio maana ya wokovu. Kwa hiyo anasema maombezi yafanyike. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu kuombea waliopotea, kuombea wanaogaragara kwenye dhambi sasa, kuombea waliofungwa na nguvu za vilevi, mabangi, madawa ya kulevya na maroho yote machafu, uovu, uzinzi, ukahaba, ulawiti, ubakaji, uwaji, udhalimu wa aina mbalimbali. Ni wajibu ihubiriwe Injili, ni wajibu kumwomba Mungu hizo nguvu za giza zivunjwe katika mioyo ya watu iliyoharibika. Kwa nini? Sasa wakati ulionao ni wakati muhimu wa kuokoka. Wakati wa kukaa bila wokovu ulishapita. Katika mstari wa 4 hapo tuliposoma anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Wapate kuokolewa, afu wajue yaliyo kweli. Kujua yaliyo kweli kihalisia katika ufahamu ule mkamilifu na mtimilifu unakuja baada ya mtu kutubu dhambi zake, kumgeukia Yesu Kristo. Anapohubiriwa Injili ni nafasi ya kwanza ya kufunguliwa mlango, moyo wake upokee maneno ya Mungu, na ukishapokea uanze kufundishwa. Ufundishwe elimu ya Mungu, ujue yaliyo kweli na yasiyo kweli, ujue yanayofaa na yasiyofaa, lakini ujue neno la Mungu, maana neno la Mungu ni kweli, kweli ya Mungu ni uhakika wa mambo yote yanayompasa mtu kuyaishi na kuyatenda mbele za Mungu, na Mungu akatukuzwa. Ni vipi niishije mbele za Mungu? Kujua hayo ni busara, ni akili ya kiungu. Watu wanagaragara tu katika dhambi, wanachanganya mambo. Utashangaa mtu anaenda kanisani anasali, au anaenda mahali pa ibada anasali, lakini tena anarudi kwenye madhambi, au anatoka madhambini anaenda kusali. Ana mitala huko anasali, ana wake wa nje huko anasali. Huu ni mchanganyiko, ni vurugu. Unasali weje? Mungu anazungumza kwamba kuabudu na kusali kwetu kweni kule kwa manufaa. Mungu anasema nini? Anataka watu wa kusali wasalije. Niwahi kukupa mfano wa mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Yesu kwenye kisima mchana wa saa 6 akiteka maji. Pale ulipoanza mjadala na Yesu mrefu wa mahojiano mbalimbali, ikafika mahali ambapo inakuja ni vipi na wapi tunaweza kuabudu Mungu na ni vipi tunaweza kumwabudu Mungu. Tunaona yule mwanamke Msamaria alipokuwa anaongea na Yesu akasema kwamba sisi wa Samaria tunaabudu mlimani kule, ndivyo tulivyofundishwa miaka yote na ndivyo wanavyojua Wasamaria wote kwamba Mungu wetu tunampata kule mlimani. Lakini Wayahudi wanasema kule Yerusalemu ndiko Mungu anakopatikana, walikojenga hekalu lao zuri. Sasa Yesu akaanza kumwambia yule mwanamke kwamba nisikie mwanamke, sasa saa inakuja na sasa ipo, waabuduo halisi Watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Unaona, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maanake kumwabudu Mungu kutoka katika moyo wa ndani uliotakaswa na kuoshwa kwa damu ya Yesu, ndipo anapoanza ibada madhubuti, ibada inayomfanya Mungu ashuke hapo, ibada yenye mamlaka dhidi ya nguvu yoyote ya kishetani. Lakini nje ya hapo, bila wokovu, anamwambia mwanamke kwamba Mungu anawatafuta watu wa namna wamwombee, wamwabudu. Ukisoma ile Yohana 4:23 na kuendelea, anasema maana Mungu anawatafuta watu wa namna hii wamwabudu, wanaoabudu katika roho na kweli. Hao wanaabudu wanachokijua. Lakini unapoabudu usichokijua, unaweza kuabudu chochote. Unaweza kuabudu miti, wanyama, ndege, unaweza kujiabudu hata wewe mwenyewe au mtu mwingine yote. Kwa nini hujui? Kweli ya Mungu haimo ndani. Wanafikiri ibada mradi tu kuabudu chochote. Na ndio maana toka zamani, kabla ya Mungu kufunuliwa zaidi katika mioyo ya watu, wengi walikuwa wanaabudu vitu mbalimbali. Na ungeshangaa mwanadamu wakati mwingine anapoabudu, anaabudu hata watu vingine hata vifai. Mpaka unajiuliza kwamba hicho anachokiabudu kina manufaa, anaabudu ili weje? Kwa sababu tunapomwabudu Mungu tunategemea kupata kitu kwa Mungu. Mungu tunapomwabudu tunamwabudu kwa sababu anatufanyia moja, mbili, tatu, anatulinda, anatuponya, anatubariki, anatupa mvua, unaona, anatupa jua, anatupa nyota, anatupa afya. Kwa hiyo tunamwabudu, tunamsujudu, tunamsifu, tunamshukuru kwa wema wake. Sasa tunapomshukuru katika mambo ambayo Mungu ametutendea, Mungu tazama katika moyo, anaona kabisa kwamba huyu mtu anastahili kupewa thawabu kwa sababu ametakaswa katika roho yake, ni msafi. Na hapo ndipo amejenga mtu, tunajenga ushirika na Mungu na mahusiano na Mungu yaliyo imara na thabiti. Alafu tunaanza kushirikishwa kazi yake Mungu ya kupatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa njia ya kuhubiri neno lake kama anavyofanya, kuombea wengine wapate neema ya Mungu na wao wajue wamgeukie Yesu Kristo, kuwajulisha kwamba maisha mnayoishi ni nje ya mapenzi ya Mungu. Kama vile Yesu alipofika kwa Msamaria huyu, anamwambia mwanamke, nisikilize, kweli yenyewe Wayahudi mnaabudu na hivyo na Wasamaria, lakini anachotaka Mungu ni ibada ipi? Kuanzia roho ya mtu. Je, rohoni mwako mnasemaje? Mnamsifu Mungu? Au katika roho yako kuna uadui, magomvi, fitina, wivu na kadhalika? Kama yako hayo, unaabudu bure ukisoma kibiblia. Sasa nasema ndio maana nasema hitaji maombezi. Kwa sababu gani? Katika dhambi hataki kabisa, na anawapa mbinu mbalimbali za kutokuokolewa. Anatumia hila mbalimbali za kudanganya, akisema huku ukienda sijui hivi, ataweka visharti mbalimbali, na wewe utafikiri kwamba ni wazo lako, kumbe ni shetani anazungumza katika lugha yako au kinywa chako au mawazo yako. Na ndio maana Biblia inasema mtu sasa akishaokoka amepewa uwezo wa kuteka fikra za shetani zipate kumtii Yesu Kristo. Ukisoma hiyo katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili, ngoja nisome andiko hilo uone faida ya wokovu. Na wewe uliokoka unapoweza kutumia mamlaka yako vizuri kwa manufaa yako mwenyewe na manufaa ya watu wengine na Mungu. Katika kitabu cha Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu si za mwili, lakini pia zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Kuna ngome ambazo Ibilisi anajenga katika maisha ya mtu, hizo zinahitaji kuangushwa, maana ni vikwazo vya kupokea baraka za Mungu, ni vikwazo vya kujenga mahusiano na ushirika mzuri na Mungu aliyekuumba. Sasa hizo zinahitaji kubomolewa. Ndio maana pale kabla ya mambo yote nataka dua. Dua ni maombi mazito ya kuhatarisha, ya kuharibu falme za giza. Dua na sala, maombi na maombezi juu ya wafalme na wote wenye mamlaka, tupate kuishi kwa haki na amani katika ulimwengu wa sasa, bila kushughulika na ulimwengu huo. Kwa mamlaka ya nguvu ya maombi katika Kristo Yesu, hatutaishi salama. Watu watapigana mapanga, Watavurugana. Ndio sababu ya vita. Vita kwa sababu wanadamu wanaoneana wivu. Vita kwa sababu wanadamu hawaridhiki. Vita ni kwa sababu watu wanatumikishwa na Ibilisi, wanatawaliwa na Shetani, wamekataa kutawaliwa na Mungu. Kwa leo na kutia moyo, sikia maneno haya, wewe ambaye hujaokolewa upate kuokolewa, na wewe ambaye ulikuwa unayumba huwezi kuelewa upate kuelewa kwamba unahitaji kabisa ufahamu wa kiroho. Na kwa kuwa wewe mwingine umeokoka, basi ujue kwamba una jukumu kubwa, kwa sababu kiwango cha uharibifu duniani ni kikubwa, kinahitaji maombezi mazito yanayogeuza ulimwengu, yanayofanya mapinduzi ya kiroho, mageuzi ya kiroho. Watu wache maovu, wache uasi, wamrejee Mungu wao. Naona anasema sasa silaha za kubomoa hizo nguvu sio za kimwili. Utaleta makombora kama ya Urusi, labda Marekani au hapana. Silaha za vita vyetu ni za kiroho, lakini hizo zina uwezo kuangusha ngome alizojenga shetani katika mawazo. Kwa mfano, wazo, ngome moja ambayo wamejenga watu wanasema haiwezekani kuokoka. Shetani amepanda wazo kusema haiwezekani mtu kuokoka duniani. Hilo ni wazo ambalo shetani amelipanda katika akili za watu wengi. Alafu wengine wanasema mtu huwezi kushinda dhambi duniani mpaka utakapokufa. Hilo nao ni wazo. Hayo yote kwa maneno kama mfano huo yako mengi. Hayo ndio inamfanya mtu sasa asichukue hatua yoyote juu ya maneno ya Mungu ambaye Mungu anamwambia mtu atubu. Sasa na wewe fanya maamuzi sasa, maana wakati wa wokovu ni sasa. Utakuja wakati ambapo utatafuta wokovu utaupata. Ukisoma katika Hosea, katika Amosi sura ya 8, nisome hapo nimalize. Amosi sura ya 8 mstari wa 11 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Nao watatanga tanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Mungu, wasilione. Naona? Ndio maana wakati wa kuhubiriwa usiufanyie mchezo, ni wakati wa kuamua kuweka maisha yako kwa Mungu kikamilifu. Kama hujaokoka ni wakati wa kuokoka, na kama umeokoka ni wakati wa kuimarisha maisha yako. Usilegelege, usichanganye wokovu hohe hahe. Uwe na wokovu pure, safi, imara, ule ambao Kristo hasa aliuleta duniani. Simama imara katika imani kama umeokoka, na kama hujaokoka fanya maamuzi uokoke sasa. Utatafuta mahubiri kama haya hutayapata. Na wakati mwingine hata kama inaweza kuwepo, lakini ya porojo tu, yasiyo na nguvu ya kubadilisha maisha. Yapo ya maporojo tu ya kuhubiri upate pesa, upate majumba, upate sijui nini na kile, ambayo hayageuzi moyo, hayamuongozi mtu kwa toba, hayana mamlaka ya kifalme ya nguvu za kimungu. Fanya maamuzi na Mungu akubariki. Tuonane wakati mwingine, na nami nataka kuombea sasa. Wewe uliye tayari kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sikia maneno haya, fuatia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakushukuru nimesikia neno lako. Nasema asante kwa kunipenda.
Na kuniwazia mema. Sasa naamua, natubu dhambi zangu zote kwako Yesu, unisamehe, uniokoe, unibadilishe, unifanye kwa mali yako, unipe uwezo wa kushinda dhambi na nguvu za shetani. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani na kukataa, huna mamlaka juu yangu. Yesu Kristo alinifia msalabani na kunipa wokovu. Kwa jina la Yesu, Mungu asante kunisamehe na kuniokoa. Mungu akubariki, nenda kwa amani. Tafuta tushirikiane, namba yangu, simu yangu iko hapo kama mnahitaji msaada zaidi. Lakini tafuta watu waliokoka wanaozungumza maneno kama hii, wenye lugha ya maneno kama haya, wakusaidie uende mbinguni. Ubarikiwe, Mungu akusaidie.
EAGT.